Kuna mtu anaweza mpatia Yesu makofi na vigelegele asubuhi ya leo? Kuna mtu anaweza mshangilia yeye astahiliye sifa na utukufu? Kuna yeye anaweza mshangilia astahiliye sifa na utukufu asubuhi ya leo? Mwongezee Bwana makofi mazuri na vigelegele asubuhi njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha wanaotutazama katika mtandao. Tuko Jesus Power Celebration Church. Karibu tuunganike pamoja katika ibada ya siku ya leo ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja mahali hapa chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Sammy Jeffa na mama yetu Rose Jeffa, ambao wametubeba na wametulea na kutuelekeza, na hata leo wangetamani ya kwamba hata wewe unayetutazama katika mtandao ya kwamba unaweza unganika pamoja nasi mahali hapa, maana tuko Nairobi hii, Kayole hii, na tuko mahali hapa ambapo unaweza tufikia tukaunganika katika kanisa hili pamoja katika sifa na maabudu, na ukafunzwa neno la Mungu litakalo kujenga katika imani, litakalo kusimamisha katika imani, na ukaweze kumtumikia Mungu ambaye amekuokoa na aliye na kusudi katika maisha yako. Kwa hivyo ninakukaribisha mahali popote ulipo. Unaweza chukua gari, unaweza kutembea ukafika mahali hapa kama hauko mbali. Tuko Masimba, eneo la Kayole, eneo la Eastlands. Unaweza shukia pale Nyamavila ukacross tu barabara na ukafika mahali hapa opposite Mwangaza, ili tujumuike pamoja na tukaweze kumtukuza Mungu kwa pamoja. Kwa hivyo karibu sana katika ibada yetu ya kwanza mahali hapa Jesus Power Celebration Church, tunapoenda kumsifu Bwana kwa pamoja. Kanisa, tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hiyo makofi na hisi haijatosha. Unaweza fanya vizuri zaidi ya hiyo. Unaweza fanya vizuri zaidi ya hiyo. Wakati ambapo kuna mamilioni ya watu pia wanamshangilia Bwana asubuhi ya leo, wengine wamekesha wakishangilia na kusifu. Tunataka kuungana nao asubuhi ya leo, tukampatie Bwana sifa na utukufu, tukampatie Bwana shangwe asubuhi ya leo, kwa sababu anastahili, mtakatifu wa watakatifu. Haleluya. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema mambo sawa sawa, mambo yote, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo yote, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema mambo, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo yote, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa Sawa, sitaogopa maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo yote, mambo sawa sawa. Huyu Yesu, Yesu akiwa Makofi mazuri tunapokaribisha kiongozi wa ibada akaweze kutuletea matangazo. Makofi mazuri na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupigie wana praise and worship makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Naomba tukae. So matangazo yetu ni kama yafuatayo. Kanisa letu ni Jesus Power Celebration Church. Tunaongozwa na Dr. Apostle Sammy Jeffa and Mama Rose Jeffa. Tuwapigie makofi, maana Mungu amewainua kwa ajili ya maisha yetu. So matangazo ni kama yafuatayo. Kuanzia Tuesday mpaka Friday tuko na revival hapa. Tupigie Bwana Yesu makofi. So revival, fika mapema. Kama unaweza fika by 5 uanze maombi, then from 6 ibada inaanza na Mungu atatubariki. Na revival ni ya kila mmoja wetu. It's not only for the selected, but all of us we should come for the revival, na tutaona mkono wa Bwana. Najua kupitia hii revival kuna wengi watapona. Kupitia hii revival, anything that has been dry in your life, anything that is broken in your life, God is going to bring it together in the name of Jesus. So make appointment from Tuesday to Friday so that you come for revival. I think because of revival, revival itakuwa ya kila mmoja, so hatutakuwa na ile service ya Tuesday ya mama na service ya Thursday ya wababa. So wote tunatakikana tukue hapa from Tuesday. Fika mapema, uombe, ukuwe na time ya kuongea na Mungu from 5, na ikifika 6 tunaanza ibada na Bwana atawabariki. Amen. Amen. So kuna wale ambao wali pledge, kuna wale ambao wali pledge chuma. Tunaendelea kutoa, maana chuma moja ni 800 shillings, na kupitia our vision bearer ambaye ni Apostle na mam, inatakikana kila mmoja wetu atoe vyuma 10. So chuma moja ni 800. So before deadline ya kutoa itakuwa tarehe 6 April. So tumepewa enough time. So Mungu akikujalia, usingoje mpaka tarehe 6, utapata labda hiyo mzigo itakuwa kubwa kwako. So anza kuredeem pole pole every Sunday or any time ambayo uko nayo. Kuna account number, paybill iko, ukitaka paybill iko hapo. Ukishatuma then you forward the message, ama unakuja na message Sunday, unaweza forward kwa Pastor Rachel, atawapatia namba yake, so that kama ni 800 unapata already umereduce chuma moja, umebaki na 9. So tukilipa pole pole Mungu atatubariki. So kuna pia bahasha ambao tulipewa za fungu la 10. So hiyo ni neno la Mungu that we have to give 10% of our earnings. Chochote ambao umepata 10% utolee Bwana. Na tukitoa sadaka na fungu la 10, unapata kuna projects mingi ambayo tutafanya bila hizi harambee, bila dinner, bila breakfast. So we are being encouraged Tukue waaminifu na tutoe kwa ajili hiyo unatoa kwa ajili yako, maana unapotoa fungu la kumi, chochote ambao uko nayo unalinda, na unapotoa sadaka, Mungu atazidi kukubariki, maana Mungu anapenda mkono ambao inatoa kuliko ile inapokea. So tutoe. Wale ambao walipewa hizo bahasha, make sure that because every month lazima you must, hata kama una kazi, najua haiwezi pita month kama hujapata anything. So whatever you get, you give 10% to God, na unatoa sadaka na Mungu atatubariki. Pia viongozi wa wamama mnaombwa after the main service mtakutana na Reverend Rose. So viongozi wa mama, after the service tunaomba mbaki nyuma kwa dakika kidogo tu, mtakutana na Reverend Rose na najua atawaelekeza kulingana na agenda ambaye amepanga, na Bwana atawabariki. Amen. Mbarikiwe sana. Amen.
Simama tumwabudu Bwana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Andaa moyo wako wakati tunapokaribia kuisikia neno la Mungu. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Yesu yote
Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Yote
yanawezekana.
Yote
yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Yote
yanawezekana.
Tukiamini
yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Yote
yanawezekana.
Kwake Bwana
yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Tusaidie kwa makofi mazuri tunapokaribia.
Haleluya. Bwana Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka siku ya leo na Yesu ni Bwana. Na kwa kuwa Yesu ni Bwana, nafurahi kwa kuwa amekuleta katika nyumba ya utukufu, na kwa kuwa hii nyumba ya utukufu iko katika mikono yako. Hebu nataka umpigie Bwana Yesu makofi ya kumshukuru kwa sababu amekuleta asubuhi, amefanya utukufu na nguvu, amekupatia neema. Mpigie tena makofi, ongeza tena shangwe. Nasema ongeza shangwe, kazana katika kiti cha enzi, hizi shangwe zifikishe katika kiti cha utukufu. Pambana kabisa, Pambana, ongeza, ongeza kelele mbele za Bwana na utukufu umfikie yeye aliye hai wa milele na milele. Haleluya. Inua mikono yako tu tuweze kusema ni nani, ni nani. Ni nani, ni nani? Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Ni nani, ni nani we? Ni Yesu. Haleluya, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Nani ametuokoa? Ni Yesu. Haleluya, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Oh, Tuinue mikono yetu tumkaribishe mtumishi wa Mungu aliyekubali kufanyika kama sacrifice ili mimi na wewe tuweze kupata madhabahu ya kusema Yesu ni Bwana katika moyo, katika maisha, kwa kila hali Yesu ni Bwana. Nisaidie saa hii tumkaribishe mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu baba yetu Apostle Sammy Jeffa. Piga makofi na shangwe anapoingia. Karibu baba.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Msalimie jirani yako, mwambie karibu uwepo wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umekuja katika ibada siku ya leo. Elewa kwamba mamilioni ya watu wamekusanyika dunia nzima. Kuna wengine wameingia kanisani saa 12, wengine saa 11. Watu wanamtafuta Mungu sio kawaida. Ndio maana ni vizuri sana kila wakati, hasa katika nyakati za kumalizia, umalizie na Mungu, usimalizie na mambo yako. Ni vizuri kuingia katika nyumba ya Bwana, kuwa na ufahamu na kuelewa kwamba unapoingia unakuja kumwabudu nani. Basi jioni hii ama asubuhi ya leo tunaenda kulisikia neno la Mungu. Tunaenda kulisikia neno la Mungu. Mungu atadili ni your issues. Amina. Kila issue ulio nayo kimaisha, Mungu atadili nayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasema kila aina ya issue
Any other of issue,
Mungu atadili nayo katika jina la Yesu Kristo.
God will deal with in the name of Jesus Christ.
Kila issue ya kila aina kimaisha
Any sort of issue in life,
Mungu atadili nayo sawasawa na uamuzi utakaofanya.
God shall deal with as per the decision that you make.
Unapofanya uamuzi, Mungu aliamua kitambo.
As you make your decision, God has already decided.
Yeye anachongojea ni wewe umkaribie.
He's waiting for you to come closer.
Alitoa mwaliko kwa watu wote, akasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao
He invited every man. And he said, come to me all who are burdened
na wenye kulemewa na mizigo mizito,
and troubled,
akasema nami nitawapumzisha.
and I shall give you rest.
Yeye ameshatoa mwaliko,
You have been invited.
ni wewe kulisikia hilo neno lake
It is you to hear his word
na kuchukua hatua ya imani na kwenda mahali alipo yeye.
and to take the step of faith and to go where he is.
Ni wewe ndiwe mara nyingine unaenda kwa mganga.
It is you sometimes to go to a witch doctor.
Hakuna wakati mganga ataota aje kwa nyumba yako.
There is no way a witch will come to your house.
Ni wewe ndio utamfuata huyo mganga
You shall follow the witch doctor
kulingana na taarifa uliyesikia kwa watu.
as per the news you got from people.
Maana imani huja kwa kusikia, na inategemea umesikia nini.
Because faith comes by hearing, and it shall depend what you've heard.
Lakini Yesu alipeana huo mwaliko kwa kila mmoja mwenye issue kwa maisha,
But God invited, he gave invitation to everyone with an issue in life.
ili unapoenda kwake kuna kitu unapokea kutoka kwake.
So that when you go before him, you have to receive something from him.
Ni lazima ujiunganishe na yeye through faith.
You have to be connected to him through faith.
Maana usipokujiunganisha na imani,
Because if you're not connected to faith,
hakutakuwa na ile flowing ya muujiza unaotaka.
you shall not have the flow of the miracle that you need.
Utakuwa umejidisconnect mwenyewe.
You will have disconnected yourself.
Ili uweze kupokea kutoka kwake, ni lazima ujiunganishe na yeye kupitia kwa njia ya imani.
For you to receive from him, you need to be connected with him through faith.
Na ili uweze kujiunganisha naye kupitia kwa njia ya imani,
And for you to be connected through faith,
lazima kwanza umusikie yeye.
you have to listen to him first.
Maana neno la Mungu ndilo linajenga imani ya mtu.
Because the word of God builds the faith of a man.
Ndio maana katika kitabu cha Marko 5
That is why in the book of Mark 5,
mstari wa 25 mpaka 34
Mark 5, 25 to 34.
inasemaje?
The Bible says in the book of Mark 5, 25 to 34, the Bible says, so Jesus went with him. A large crowd followed and pressed around him.
Mark chapter 5 verse 25.
And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak, because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Immediately, her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. At once, Jesus realized that power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" "You see the people crowding against you," his disciples answered, "and yet you cannot ask, 'Who touched me?'" But when Jesus kept looking around to see who had done it, the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet and trembled with fear, told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering." While Jesus was still speaking, some people came from the house of Jairus, the synagogue leader. "Your daughter is dead," they said. "Why bother the teacher anymore?"
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya pumzi ya neno lako.
Father, in the name of Jesus, I thank you because of the breath of your word.
Maana neno lako ndio pumzi ya uzima.
Because your word is the breath of life.
Kama jinsi vile ambavyo ulimwambia Ezekieli
The way you told Ezekiel
akapulizie pumzi wale watu waliouawa,
to breathe in upon the people that were killed.
na likainuka jeshi kubwa, ewe mtakatifu wa Israeli.
And the great army rose, O Jesus of Israel.
Ninakushukuru kwa ajili ya pumzi hii ya asubuhi ya leo.
I thank you because of this breath this morning.
Neno lako ndio pumzi ya sisi kuishi.
Your word is our breath to live.
Tuko hapa Bwana kwa ajili yako.
We are here because of you.
Pumzi yako Bwana itatuokoa.
Your breath will save us.
Pumzi yako Bwana itatuponya.
Your breath will heal us.
Pumzi yako Bwana itatukomboa.
Your breath shall deliver us.
Pumzi yako Bwana itatujenga tena.
Your breath shall build us again.
Pumzi yako Bwana itatuimarisha tena.
Your breath shall make us stable again.
Pumzi yako Yeshua itatukusanya tena.
Your breath, Yeshua, will gather us again.
Pasipo neno lako hakuna kuishi.
Without your word, there is no life.
Pasipo neno lako hakuna uumbaji.
Without your word, there was no creation.
Ndio maana asubuhi ya leo Bwana tunahitaji hiyo pumzi ya kuishi tena.
That is why this morning, Lord, we need a breath to live again.
Ulipokutana na mtu aliyekufa, ulipotamka neno la pumzi ya uzima,
When you met a dead person, when you speak about the breath of life,
yule mtu aliishi tena.
that person lived again.
Tuko hapa Bwana Yesu, nena nasi na pumzi yako ya uzima,
We are here, Lord Jesus. Talk to us through your breath of life,
maana pumzi yako inaleta uvuvio katika maisha yetu.
because your breath brings revival in our life.
Nitumie kama chombo chako sawa sawa na mapenzi yako.
Use me as your vessel, as per your word.
Kinywa changu kisinene yaliyo yangu,
Let my mouth not speak what belongs to me,
bali ukatumie kinywa changu wewe
but use my mouth, Lord, to speak to your children, Lord.
kunena na watoto wako hawa Bwana yale uliyokusudia kunena na asubuhi ya leo.
What you purpose to speak to us today.
Kwa jina lako Yesu nimeomba hata na kuamini.
In the name of Jesus, I've prayed and believed.
Sote tuseme amina.
Let us all say amen.
Hebu sema amina ya nguvu.
Say a powerful amen.
Unaweza ukaketi.
You can have your seat.
Ninakushukuru sana hata kwa wewe unayetufuatilia kwa mtandao.
I thank you because of you follows us online.
Mungu akubariki sana.
That may the Lord bless you so much.
Neno hili linapokuja kwako asubuhi ya leo,
When this word comes to you today,
linaleta uzima katika maisha yako.
it brings life into your life.
Neno la Mungu linasema ya kwamba kulikuwa kuna mwanamke mmoja.
The word of God says, there was a certain woman.
Mara nyingine ukisikia jina mwanamke,
Sometimes when you hear the word woman,
mwanamke anafananishwa na kanisa.
the woman is likened to a church.
Ndio maana mwanamke ama kanisa limefananishwa na bibi harusi.
That is why the church is likened to the bridegroom.
Hakuna wakati bibi harusi atakuja tu akiwa amevaa anavyotaka.
There is no way the groom shall come the way he wants.
Na ili aitwe bibi harusi kuna gharama kubwa ambayo lazima atengenezewe.
And for her to be called a groom, there is very expense or value that she has to pay.
Hatavaa ile nguo ya kawaida ambayo anaivaa.
She will not wear the normal clothes that she wears.
Unakuta anaenda kupimiwa gauni nyeupe.
She gets a white gown.
Siku hiyo unakuta kwamba anavaa viatu vyeupe.
She wears white shoes.
Anapewa na kabagi keupe.
And a white bag is given to her.
Nywele zake zinatengenezwa na siku zote hazitengenezwi kama hivyo.
Her hair is made unusual to the way she has been.
Huwa anatayarishwa kwa ajili ya kupeanwa kwa mume wake.
She's being prepared so that she can be given to the husband.
Ni wakati ambapo kanisa linaandaliwa kwa ajili ya unyakuzi.
This is the time the church is being prepared for the rapture.
Ni wakati ambapo kanisa linatengenezwa kwa ajili ya kupeanwa kwa Bwana wake.
The church is made so that it can be given to its Lord.
Maana Yesu atakuja kulichukua kanisa ambalo limetakasika.
Because Jesus shall take a church that has been sanctified.
Ndio maana unakuta kwamba Biblia imerekodi juu ya mwanamke.
That is why it is about this woman.
Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke tu kama vile wanawake wengine,
She was a woman like any other woman.
lakini kuna shida aliyokuwa anaipitia,
But there is a problem that she was going through.
na ile shida hakuna mtu angeweza kuitatua.
And nobody should have solved that problem.
Ni kweli alikuwa anaingia kanisani, lakini alikuwa anajua ana issue ndani ya maisha yake.
It is true she used to come to church, but she understood she had an issue in her life.
Alijua kwamba kunayo issue katika familia yake.
She knew there was an issue in her family.
Alijua kwamba kuna issue katika ndoa yake.
She knew she had an issue in her marriage.
Alijua kuna issue kwa watoto wake.
She knew she had an issue in her children.
Alijua kuna issue mahali anapofanya kazi.
She knew there was an issue in her working place.
Alikuwa anajua kuna issue mahali anafanya biashara.
She knew she had an issue in her business place.
Alikuwa anajua kuna issue katika huduma yake.
She knew she had an issue in her ministry.
So unakuta ya kwamba mtu huyu alikuwa anatafuta njia ya kuweza kutatua ile issue.
This person was looking for a way to sort out the issue.
Jambo la kwanza, hakujua kunayo njia ya kutatua ile issue aliyokuwa nayo.
She never knew there is a way to sort out the issue she had.
Mara nyingine unaweza kuwa na issue za maisha,
Sometimes you can have life issues,
lakini unakuta kwamba ukaanza kutafuta ni jinsi gani hizi issue zinaweza kuondoka katika maisha yangu.
and you start seeking how the issues can live your life.
Na mara nyingine unagundua yani mahali kwenye kutatua tatizo lako wakati umechelewa.
And sometimes you get the result when you're already late.
Maana watu wengine wanaenda kwa mawazo ya watu, wala hawaendi katika mwongozo wa Mungu.
Other people walk by the thoughts of men, but not by the guidance of God.
Haimaanishi kwamba huyu mama hakuwa anaenda kanisani.
It doesn't mean she was not a church goer.
Huyu alikuwa anaenda kanisani, lakini bado ako na issues ndani yake, ako na stress ndani yake, kuna mambo yanayomsumbua ndani yake, kuna issues za familia ndani yake, kuna issues za marriage ndani yake.
She used to go to church. But still she had issues in her. She had stress in her. There are things that bothers her. There are family issues in her. There are marriage issues in her.
Hawezi, anashindwa kuelezea mtu,
She cannot even explain to a man.
na hali hii ilizidi kuendelea katika maisha yake.
And this condition kept on in her life.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa ana ugonjwa wa kutokwa na damu
That is where the Bible says that this woman had the bleeding issue
kwa miaka 12.
for 12 good years.
Ndio ifike miaka 12, alianza kwa siku moja.
And for it to reach 12 years, it started by a day.
Unajua kanisa linaweza kuwa lina bleed spiritually.
The church can be bleeding spiritually.
Unakuta kanisa linaweza kuwa lina Bleeding ndani yake.
The church can be bleeding within.
Kuna watu wana bleed ndani yao, wana bleed katika maisha.
People are bleeding in them. They are bleeding in life.
Neno la Mungu linasema huyu mwanamke alikuwa ana issue ya kutokwa na damu.
The word of God says that this woman, she had an issue of bleeding.
Mara ya kwanza hakuna mtu aliyekuwa anajua issue aliyonayo.
Nobody knew at first the problem she had.
Ikafika kiwango ya kwamba hangeweza kuficha tena.
It came to a point she could not hide anymore.
Na wakati alipokuwa na issue, alijaribu kila njia ya kuweza kuisolve ile issue aliyokuwa nayo.
And when she had this issue, she tried every way to solve the issue she had.
Mara nyingine unajificha ficha ukijaribu kusolve hiyo issue iliyo nayo kama wewe.
Sometimes you hide to solve the issue you have as you.
Mara nyingine ikafika mahali akamshirikisha mwenzake ile issue ya maisha anayoipitia.
It came to a point involved the friend on the issue she had.
Ikafika mahali mpaka ikajulikana
It came to a point when it was known
ya kwamba huyu mwanamke ana tatizo kama hili,
that this woman has this problem.
lakini badala ya kwenda kwa yule ambaye anaweza kusuluhisha issue yake,
But instead of going to the one that can sort out her issue,
yeye akaenda na mawazo ya watu.
she went to the mind of people.
Ikafika mahali mpaka akajiingiza katika mikono ya shetani.
And to an extent of entering into the hands of the devil.
Ikafika wakati akaenda kwa madhabahu ya shetani
She went to the altar of the devil
ili kwenda kutafuta msaada, ili aone hizo issue zake zinaweza kuondoka.
to go to look for help so that the issues can leave.
Ni kama vile Sauli alikuwa na issues na Mungu,
It is the way Saul had issues with God.
badala ya kutatua na Mungu issue zake,
Instead of sorting out his issues with God,
yeye akaenda kwa mwanamke aliyekuwa amepagawa na mapepo.
he went to a diviner.
Alipofika huko ikamfungulia njia ya yeye kufa na mapema.
And it opened the way of early death to him.
Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alihangaika
The Bible says, this woman was troubled
na hiyo issue aliyokuwa nayo.
with the issue that she had.
Mimi sijui una issue gani inayokusumbua.
I don't know the issue that troubles you.
Sielewi ni issue za aina gani zinazokusumbua.
I don't know the issue that are troubling you.
Lakini huyu mwanamke aliteseka
But this woman was troubled
kwa miaka 12, anatokwa na damu.
for 12 good years. She bled for 12 years.
Biblia inasema ya kwamba na mwisho wake akaenda kwa mganga.
The Bible says, and at the end, she went to a witch doctor.
Alishauriwa na mwenzake.
She was advised by his friends.
Maana kuna watu wako kanisani lakini bado wanaenda kwa waganga.
We have people in church, but they are still going to witch doctors.
Uko na watu wanaosema Bwana Yesu asifiwe, lakini wako na mahirizi kwa viuno vyao.
They say praise the Lord, but they have charms on their waist.
Ndio maana Biblia inasema sio wote wanitao Bwana Bwana
That is why the Bible says, not all that calls me Lord, Lord,
watakao urithi ufalme wa mbinguni,
they shall inherit the kingdom of God.
bali ni yule ayatendaye mapenzi ya Mungu.
But only to him that does the will of God.
Sasa huyu mwanamke akazungumziwa habari ya waganga.
This woman was told about witch doctors.
Aliambiwa hii issue yako hii, hata mimi nilikuwa na shida kama hii,
He was told this issue. Even me, I had the same problem.
nikaenda kwa mganga anaitwa fulani,
And I went to a witch doctor by such a name.
huyo mganga ndiye akaniponya.
This witch doctor is the one that healed me.
Elewa kwamba shetani hawezi kupinga shetani mwenzake.
Understand, the devil cannot oppose his fellow devil.
Na kuna mtu mwingine anaweza kuingiza katika shida wewe ukiwa haujui.
And someone can put you in problem if you don't know.
Ndio maana Biblia inasema kwamba huyu mwanamke akashauriwa kuuza mali zake zote.
That is why the Bible says, this woman was advised to sell all her wealth.
Na huyu mwanamke alipoambiwa hayo maneno,
And when she was told these things,
ukiangalia aliyemshauri alichukua hili neno kwa Biblia
the advisor took the word from the Bible
ya kwamba uzeni vitu muje kwangu mnunue bure.
that sell things and come to me and buy for free.
Yaani unakuta kwamba kuna mtu anaweza kuinterpret neno la Mungu vibaya.
Someone can misinterpret the word of God.
Ukauza mpaka nyumba yako
And you sell even your house
kwa sababu ya kukosa kuelewa hayo maandiko.
because of ignorance.
Mungu hawezi kuambia utaijenga nyumba halafu unakuta kwamba uiuze ubaki tena.
God cannot tell you to build a house, then you sell and live again the way you are.
Huyu mwanamke akaambiwa auze mali zake zote,
The woman was told to sell all her wealth
halafu aende akawapatie waganga.
and go and give to witch doctors.
Na nafikiria alikuwa anatoa kama tithe kwake.
And I know she was giving like a tithe to her.
Unakuta alipopeleka zile pesa kwa mganga,
When she took the money to the witch doctor,
Biblia inasema hali yake ilizidi kuwa mbaya.
his condition deteriorated.
Wana wa Mungu, kuna mambo ambayo ukiyafanya,
Sons of God, there are some things that when you do them,
kuna mambo yatazidi kuwa magumu sana kwa maisha yako.
things will keep on being hard in your life.
Maana kuna imani nyingine zinazokupeleka kufanya maisha yako yawe mabaya zaidi,
Because there's some faith that can worsen your life.
kwa sababu hayo maneno mara nyingine yanakuja kama maneno ya blessings,
Because those words sometimes comes like a blessing,
lakini ukweli wa mambo sio maneno ya baraka.
but in reality they are not words of blessing.
Huyu mwanamke aliposikia hilo neno juu ya mganga,
When the woman heard about the witch doctor,
aliposikia juu ya huyo nabii, akauza kila kitu alicho nacho,
when she heard about the prophet, she sold all that she had.
akaenda kuwapatia waganga,
And she went and gave to witch doctors.
sawasawa na neno la Mungu linavyosema.
As per how the word of God said,
Hakuweza kumpelekea Mungu.
she could not take it to God.
Kwa Mungu anapokuja hana kitu,
When God comes, you have nothing.
lakini kile atakachoambiwa na mganga, hata kama ni ng'ombe, atatafuta, atapeleka.
But what the witch doctor will instruct her, she will do even if it's buying a cow.
Huyu mama alikuwa na issues.
This woman had issues.
Unakuta hata marafiki wakamwacha.
Even the friends left her.
Hakuna mtu aliyekubali kukaa karibu na yeye.
Nobody wanted to associate with her.
Hakuna mtu aliyekubali kumkaribisha kwa nyumba yake,
Nobody wanted to invite her in her house
kwa sababu ya spiritual issue aliyokuwa nayo.
because of the spiritual issues she had.
Kuna spiritual issue ambayo uko nazo, inahitaji spiritual intervention ndio uweze kupata majibu yako.
The spiritual issues you have need spiritual intervention for you to get the answers.
Na unakuta bana uweza kufanyia uwe mzima ni kurudi katika msingi wa Mungu,
And it is coming back to the foundation of God to sort out the issue.
ni kurudi katika neno la Mungu.
It is coming back to the word of God.
Huyu mama alikuwa na issues nyingi sana,
This woman had so much issues.
na inamaanisha huyu mama alikuwa tajiri.
It means this woman was wealthy.
Ni kweli kanisa la Mungu ni tajiri, lakini ziko issues ndani ya kanisa,
It is true the church of God is wealthy. But there are issues in the church.
na kama Yesu hata intervene,
And if Jesus cannot intervene,
then mambo yatakuwa mabaya kuliko vile ilivyokuwa kwanza.
things will worse more than the way it was.
Ndio maana Biblia inasema kwamba baada ya yule mama
That is why the Bible said, after that woman
ya kuuza kila kitu kwenda kuwapatia waganga,
selling everything and taking to witch doctors,
hali yake ilikuwa mbaya kuliko kwanza.
his life worsened more than the beginning.
Lakini hakukomea hapo, bado ako na issues katika moyo wake.
But she never stopped there. Still, she had issues in her heart.
Anashughulika mchana na usiku.
She's working day and night.
Hii imefeli kwa maisha, na nimerudi kuwa masikini, na hali yangu inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku.
This one has failed in life. And I'm gone back to poverty. And my condition is worsening day after day.
Hii issue yangu ni nani atakayenisaidia?
Who is going to help me with my issue?
Wapendwa, kuna issues katika maisha yako.
There are issues in your life.
Hakuna mwanadamu yeyote anaweza kusaidia chini ya jua hili,
There is no any other man under the sun that can help you.
isipokuwa kwa kulisikia neno la Mungu.
But it is for you to hear the word of God.
Maana imani inayoleta uponyaji inakuja kwa kulisikia neno la Mungu.
Faith that brings healing comes by hearing the word of God.
Yaani imani ambayo inaweza kustopisha hizo issue zako ni kubali kurudi kulisikia neno la Mungu.
The faith that can stop your issues is to come back and hear the word of God.
Huyu mwanamke hakuacha kusikia.
This woman did not stop hearing.
Kama mara ya kwanza alisikia kwa mganga,
The first time she heard from a witch doctor,
akasikia habari za waganga, akasikia habari Za manabii, lakini hali zake zilikuwa zinazidi kuwa mbaya siku baada ya siku.
she heard the news of witch doctors. She heard the news of prophets. But her condition was worsening day after day.
Hii inamaanisha nini?
What does it mean?
Mpango wa shetani ilikuwa ni kumdidimiza na mwisho wake ni kumuua.
The plan of the devil was to bring her down and kill her.
Damu inaendelea kutoka tu, maisha yake yanaendelea kudhoofika, watu wanazidi kujitenga na yeye.
The blood kept on coming out. Her life was deteriorating. People are separating themselves from her.
Ikaonekana mwisho wake kama laana aliyonayo,
At the end, it was seen as if she has been cursed.
akawa anaanza kutembea mtu aliyelaaniwa,
She was walking like a cursed woman.
watu wanakaa mbali na yeye.
People are staying far from her.
Harufu ikaanza kutokea katika maisha yake,
There was a smell coming from her life.
hakuna kitu chake kingeweza kufanikiwa tena.
There was nothing in her that could prosper.
Aliyekuwa na nyumba ya kulala hana tena,
The one that had a house has no more.
maana aliuza kila kitu.
Because she sold everything.
Pengine aliambiwa kwamba ukimaliza kuuza ndio naenda mbinguni leo,
Maybe she was told after that, when you are done with selling, you shall go to heaven.
lakini ishu ya mateso bado iko pale pale,
But the issue of oppression is still there.
magonjwa bado yalikuwa pale pale, mpaka akasema afadhali kama singeenda kuuza.
Diseases are still there. And she said, better I could not sell them.
Wakati huo anaanza kujuta.
Then she started to regret.
Yule mwanamke hakuacha kusikia, hata kama alisikia habari mbaya mara ya kwanza,
That woman did not stop hearing. Though she heard bad news at first,
lakini kwa wakati ule kwake ilikuwa ni habari njema,
but at that time to her it was good news.
maana alichokuwa anahitaji ni yeye apate uponyaji,
Because what she needed was healing.
lakini hauwezi kuupata uponyaji nje ya Kristo.
But you cannot receive healing outside Christ.
Wewe ni mali ya Mungu.
You are the property of God.
Hauwezi kuchukua gari uipeleke kwa garage ya mtengeza baiskeli.
You cannot take your car to a person that repairs bicycles.
Hauwezi kuchukua pikipiki yako uipeleke kwa mtu ambaye anatengeneza viti.
You cannot take your motorbike to a carpenter.
Kama kiti chako kimeharibika, peleka kwa mtu anayetengeneza viti.
When your seat is broken, take to a carpenter.
Kama unakuta kwamba gari yako imeharibika, unapeleka kwa mtu anayedili na magari.
If your car is defective, take it to a mechanic.
Ndio maana huyu mama alikuwa anaenda kwa watu ambao hawakumuumba.
This woman was going to people that never created her.
Ndio maana yani akaenda kuharibikiwa zaidi hata fadhali alivyokuwa mwanzo.
The condition worsened more than the way she was.
Unaweza kupeleka kitu kwa makanika ama mahali fulani, ukirudisha hiyo kitu kikaa kimeharibika hata kuliko mwanzo,
You can take something to a mechanic and it becomes worse more than the beginning.
kwa sababu yule mtu hana ufahamu ya kile kitu ambacho umepelekea fanye.
Because that person lacked understanding of what is supposed to do.
Sasa huyu mama alisikia habari za waganga akaumbika imani,
This woman heard the message of witches and faith was built in her.
na tena akaambiwa mpaka uuze mali zake zote.
And she was told to sell all her belongings.
Na ninaamini aliyemwambia auze,
And I believe the one who told her to sell,
yeye ndiye alikuwa anatamani zile mali za huyo mama,
she desired the wealth of that woman.
na ni yeye ndiye aliyezinunua.
She's the one that bought the wealth.
Akampatia pesa yule mama,
He gave money to that woman.
akapeleka kwa yule mganga muongo.
And she took to that lying witch.
Ndio maana hali yake ikazidi kuwa mbaya.
That is why her condition worsened.
Lakini hata kama hali yake ilizidi kuwa mbaya
Even though her condition worsened,
na ishu zake bado ako nazo,
and the same issue she still had,
yeye hakuacha kusikiliza,
she never stopped listening.
hakuacha kusikiliza.
She never stopped listening.
Siku moja akasikia habari za Yesu.
One day she heard the news of Jesus.
Alisikia sikia kwa watu, lakini siku moja akasikia habari za Yesu.
She heard from people. But one day she heard the news of Jesus.
Akasikia vile Yesu anavyofanya, akasikia vile Yesu anavyoponya.
She heard what Jesus was doing. She heard how Jesus was healing.
Pengine akauliza swali,
Maybe she asked the question,
nikienda kwa huyu Yesu nami sina kitu cha uza, nitapeleka nini?
when I go to Jesus, what will I take?
Maana sina kitu tena cha kuuza.
Because I have nothing else to give.
Akasikia habari za Yesu Kristo.
She heard the news of Jesus Christ.
Hakuambiwa auze kitu apeleke kwake.
She was not told to sell something and take to him.
Baada ya kusikia habari za Yesu
After hearing the message of Jesus
na matendo makuu ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba yule mama akazingatia moyoni mwake,
and the great works of God, the Bible says the woman found in her heart,
akaanza kuumbika imani kwa lile neno alilosikia.
and faith started being created by the word he heard.
Imani huja na tena huja kwa kulisikia neno la Mungu.
Faith comes and comes by hearing the word of God.
Yale maneno mengine unayosikia hayawezi kukuumbia imani nzuri.
The other words you are hearing cannot build your faith.
Baada ya kusikia habari za Yesu,
After hearing the message of Jesus,
baada ya kulisikia neno la Mungu na kuona matendo yake makuu ya ajabu, akaona ile evidence ya imani,
after hearing the word of God and seeing the great works of God, and she saw the evidence of faith,
akaumbika imani.
and her faith was created.
Hakuumbika imani na akakaa.
The faith was not created and she sat.
Neno la Mungu linasema akachukua hatua.
The word of God says she took a step.
Wana wa Mungu, hapo kwanza ulichukua hatua mbaya,
Sons of God, maybe in the beginning you took the worst step
ukaenda kwa watu ambao waliongeza shida zaidi,
and went to people that added more problems to you
maana haukuwa na ufahamu.
because you had no understanding.
Neno la Mungu linaleta ufahamu.
The word of God brings understanding.
Neno la Mungu linafungua.
The word of God delivers.
Ndio maana ukiujua ukweli, ule ukweli utakuweka huru.
That is why when you know the truth, the truth shall set you free.
Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya lack of truth.
My people are perishing due to lack of knowledge.
Lack of truth.
They are perishing due to lack of truth.
Maana ukiujua ukweli, ule ukweli utaiondoa hiyo issue uliyo nayo.
Because when you know the truth, the truth shall remove the issue that you have.
Hayo matatizo yataondoka.
The problem will leave you.
Hizo issues lazima Mungu atadili nazo katika jina la Yesu Kristo.
God shall deal with the issues in the name of Jesus Christ.
Aliposikia wana wa Mungu, ombi langu kwako, wacha kusikia watu,
When he heard, sons of God, my prayer to you, do not listen to people.
sikia Mungu anasema nini.
Hear what God is saying.
Sikiliza Mungu anakuambia nini.
Hear what God is telling you.
Usiongee kwa sababu umesikia kwa watu.
Do not talk because you've heard from people.
Huo ni umbea, sio imani wala sio unabii.
That is gossip, not faith and prophecy.
Hata wewe unajua katika moyo wako unaongea umbea kwa mambo uliyosikia.
You also know in your heart that you are speaking gossip in your heart.
Ndio maana nabii wa Mungu hakai na watu.
That is why a prophet of God do not mingle with people.
Yeye anakaa peke yake ili kumsikia Mungu anasema nini.
He or she stays alone to hear what God is saying.
Maana ukikaa na watu utatabiri juu ya watu.
Because when you sit with people, shall prophesy.
Yale watu wanaoongea ndio utakuja kusema Bwana anasema, na unajua si Bwana, ni vile ulivyosikia,
What people are saying is what you shall say that God has said.
na sio Mungu aliyozungumza.
And it's not God that spoke.
Ndio maana huyu mama alisikia,
That is why this woman heard.
na huenda akaambiwa ni Bwana amesema, lakini hakuwa ni Mungu, ilikuwa ni nabii wa uongo.
And she was told God has said. But it was not God, it was a false prophet.
Mungu hatakwambia uza kila kitu hapo ubaki masikini unifate.
God did not tell you to sell everything and remain poor for me.
Na ni yeye ndiye alisema utajenga nyumba ukae ndani.
And it's the one who said you shall build a house and sit in.
Ni yeye ndiye alisema atakubariki.
He said he shall bless you.
So Mungu hana ujanja.
God is not cunning.
Pamoja kwamba hali yake ilizidi kuwa mbaya, lakini hakukata tamaa.
Though her condition worsened, but she did not lose hope.
Hakukata tamaa.
She did not lose hope.
Wapendwa, hata kama mambo ni mabaya, usikate tamaa, usivunjike moyo.
Though things are worse, beloved, do not lose hope. Do not despair.
Wewe press on.
Keep on pressing on.
Yule mama akasikia habari za Yesu.
The woman heard the news of Jesus.
Aliposikia habari za Yesu,
When she heard the news of Jesus,
akaanza kufanya uchunguzi.
she started doing investigation.
Je, ni kama mahali nilipoenda kwanza
Maybe the place that I went first,
ama hapa ni mahali tofauti?
or this is a different place.
Aliye katika roho hujua mambo ya rohoni.
Whoever is in the spirit knows the things of the spirit.
Na wakati umekaribia muujiza wako,
And when you're about to receive your miracle,
hapo shetani ndiye analeta confusion ya maisha.
devil brings life confusion.
Hapo ndio shetani analeta confusion ya maisha.
That is where the devil brings confusion of life.
Anakupoteza Na kufuata njia ambayo si ya ukweli.
He loses you by following the road that is not good.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Aliposikia,
When she heard,
wewe utazunguka uzunguke,
you shall loiter and loiter,
lakini mpaka wakati utakaporudi katika msingi wa neno,
but until the time you shall come to the foundation of the word,
hapo ndipo utasikia Mungu anasema juu ya maisha yako.
that is when you shall hear what God is saying in your life.
Hizo issues za maisha ulizo nazo Mungu atazimaliza.
God shall destroy all the issues you have in your life.
Aliposikia habari za Yesu,
When she heard the news of Jesus,
ndani yake akaumbika imani.
in her faith was created.
And then akachukua hatua ya imani kuenda mahali Yesu alipo.
Then she took a step of faith to go where Jesus was.
Mara nyingine unaenda mahali Yesu alipo through prayers.
Sometimes you go where Jesus is through prayers.
Unaenda mahali Yesu alipo kupitia kwa maombi.
Sometimes you go to Jesus through your prayers.
Unapopiga magoti na kuomba sincerely,
When you kneel and pray sincerely,
ninakwambia Mungu anashuka na kutenda.
God comes and do things.
Unamwendea Mungu ukiwa na uhakika yupo.
You go with surety that there is God.
Unamwendea Yesu ukijua kwamba Yesu yupo.
You go to Jesus knowing that Jesus is there.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Lazima uamini unapomwendea kwamba yupo na ana uwezo wa kuponya hayo magonjwa.
You need to believe the one you're going to that he has the power to heal the diseases.
Unajua kwamba yeye anaweza kutatua hizi issues ambazo niko nazo.
You know that he has ability to sort out the issues.
Ndio maana yeye akaenda mahali Yesu yupo.
That is why she went where Jesus was.
Ama kwa lugha nyingine alimtafuta Yesu.
In other words, she looked for Jesus.
Maana Yesu hakuwa katika mahali tu pamoja.
Because Jesus was not stationed in one place.
Ndio maana neno la Mungu nasema nitafuteni maadamu napatikana.
That is why the word of God says, seek me when I'm still found.
Tena umtafute kwa bidii.
And seek me.
So huyu mwanamke akachukua hatua ya imani, akaenda mahali Yesu ambapo yupo.
This woman took a step of faith. And she went where Jesus was.
Yesu alikuwa amezingirwa na watu wengi.
He was surrounded by crowd.
Mungu haangalii watu wengi.
God do not look at the crowd.
Imani haiangalii watu wengi.
Faith do not look at the crowd.
Imani inakuonyesha mahali Yesu yupo.
Faith shows you where there is Jesus.
Kuna watu wanaofanana na Yesu, lakini sio ma Yesu.
There are people who look like Jesus, but they do not belong to Jesus.
Wamevaa kama Yesu, wanaongea kama Yesu, lakini sio Yesu.
They have worn like Jesus. They talk like Jesus, but they are not Jesus.
Hivyo huyu mama alikuwa na macho ya kiroho,
This woman had spiritual eyes.
maana watu wa zamani walikuwa wanafanana fanana,
Because former people look alike.
na kama wangekuwa wanamjua Yesu, wale waliokuja kumshika Yesu
And if they knew Jesus, those that came to caught up with Jesus
hawangemhitaji Yuda Iskariote.
do not need Judas Iscariot.
Haingekuwa na haja wamlipe Juda ili wamidentify Yesu ni nani,
There was no need for them to pay Judas for them to identify Jesus.
maana walikuwa watu wamefanana.
Because people looked alike.
Na hata wale waliokuja kumshika Yesu
And even those people that came to hold to Jesus,
walikuwa wamechanganyikiwa, hawakujua Yesu ni nani,
they were confused. They never knew Jesus was.
mpaka Yesu akawauliza, munamtafuta nani?
And Jesus asked them, who are you looking for?
Yesu Mnazareti.
The Jesus the Nazarite.
Kama wangekuwa wanamjua ni yeye, wangeenda direct kumshika.
If you knew he's the one, they could have arrested him direct.
Ikabidi Yesu aseme ni mimi.
It made Jesus to say, I am the one.
Akajitambulisha mwenyewe ni mimi.
He identified himself as Jesus.
Maana aliyokuwa nao, wale aliokuwa nao Yesu,
Those that walked with Jesus,
aliwafundisha mpaka walikuwa wanatembea kama Yesu,
he taught them and they walked like Jesus.
walikuwa wanavaa kama Yesu, walikuwa wanaongea kama Yesu.
They wore like Jesus. They talked like Jesus.
Hawangeweza kutofautisha.
They could not differentiate.
Kule Tanzania
In Tanzania,
kuna watoto wa mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Maboya.
they are sons of Apostle Maboya.
Ukisikia wanaongea,
The way, if you hear them talking,
wanaongea kama Maboya.
they talk like Maboya.
Hallelujah.
With that voice.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Oh, glory, glory, glory.
Glory, glory, glory.
Watoto wake wana ile utambulisho, najua huyo ni Maboya, ukifika pale ni mtoto wake.
His sons, you can identify them by the Apostle Maboya.
Na kadhalika wale wanafunzi wa Yesu,
All the same, the disciples of Jesus,
ilibidi mtu aweze kumuidentify Yesu ni nani, maana hawakumjua.
someone had to identify Jesus because they did not know him.
Hata yule aliyekuja kumbusu Yesu, Yuda,
Even the one that kissed Jesus,
bado watu walikuwa na mashaka na yeye.
still people doubted him.
Ikabidi Yesu aseme,
And Jesus was forced to say,
munamutafuta nani?
who are you looking for?
Yesu wa Nazareti.
Jesus of Nazareth.
Akasema ni mimi.
He said, I am he.
Waacheni hao waende zake.
Let them go their way.
Kuna watu ama kuna mtu specific walikuwa wanamtafuta.
There was a specific man they were seeking for.
Ndio maana yule mama aliyekuwa na issues za kutokwa na damu,
That is why the woman with bleeding issue,
kuna mtu specific alikuwa anaenda kwake,
there was someone specific she used to go to.
alikuwa anamtaka Yesu.
She wanted Jesus.
Alipoangalia sura ya huyu, hii sura haina shangwe, ni ya ukali.
When she looked at the face, this face is not joyful, it's angry.
Akaenda kwa Petro, akamwambia wachana, yule bwana yuko busy.
She went to Peter. Let him, is busy.
Pengine akaenda kwa Matthew, akagusa vazi lake, hali yake ikawa ni vile vile.
Maybe she went to Matthew. Touch her guy's garment. His condition worsened.
Pengine alienda kwa Tomaso, kwa maana mwenye ana roho ya kutoamini,
Maybe he went to Thomas. Because she has the spirit of disbelief.
hakuna kitu kilichotendeka.
Nothing happened.
Pengine alienda kwa Petro, roho ya kigeugeu, Wakristo kugeuka geuka.
Maybe she went to Peter. The spirit of confusion. The Christians who changes around.
Mchungaji, niko na wewe, sitoke hapa kanisani hata kuweje, lakini dhoruba ikitokea wanaondoka bila bye bye.
The servant of God, I am with you. I shall not leave the church. No matter what happens. But when storm comes, they live without bye-bye.
Watu ambao hawana msimamo hawayaamini hata maneno yao.
People without stand. They don't even believe their words.
Nakwambia dhoruba ikija, nakwambia wanaanza kuondoka, kwa maana walijenga nyumba zao kwenye mchanga,
When storm comes, they start walking away. That is why they build their houses on the sand.
lakini aliyejengwa juu ya mwamba, dhoruba na upepo na mafuriko na mawimbi yakija, yeye anasimama, maana Yesu ndiye ngao yake.
But the one who has been built on the rock, when storms and wind and the thunders and winds, when they come, he still stands. Because Jesus is the shield.
Huyu mama alikuwa anamtafuta Yesu, kila aliyemgusa shida yake ilibaki pale pale.
This woman was looking for Jesus. Everyone she touched, the problem remained the same.
Maana alisema neno moja, nikigusa upindo wa vazi lake
Because she said one word. When I touch the hem of the garment, I shall be healed.
nitapona. Alipogusa wa kwanza, ndio inaendelea zaidi hapo.
When she touched the first one, it worsened.
Akaangalia aliyefanana na Yesu,
She looked one who was like Jesus, who wore like Jesus, who talked like Jesus.
amevaa kama Yesu, anaongea kama Yesu. Alipomgusa shida yake kwa pale pale, hakuacha.
When she touched him, the problem still remained the same. She never left.
Mwisho wake akagusa vazi la Yesu.
At the end, she touched the garment of Jesus.
Dakika hiyo hiyo, sekundi hiyo hiyo, damu yake ikakoma.
Immediately, that second, the blood stopped.
Ninatangaza siku ya leo, imani yako inapomgusa Yesu, hiyo shida lazima itaondoka, hilo pepo lazima itaondoka, hizo issue lazima zitastopishwa.
I declare today, when your faith touches Jesus, the problem must leave. The demon must leave. Those issues, they must be stopped.
Usitembee na hizo issues.
Do not walk with the issues.
Yuda Iskarioti alitembea na issues za kupenda pesa sana, na hata wakati ananunua kamba ya kujinyonga
Judas Iscariot walked with the issue of loving money. Even when he bought a rope to strangle himself, those are issues he had.
ni issues alikuwa nazo tu. Badala ya kurudi kwa Yesu, yeye akaona haina haja kuishi.
Instead of going back to Jesus, there was no need for him to live.
Pesa aliyopewa alirudisha, Alipowarudishia wakasema hapana,
The money he was given, He returned back. When it was turned back, they said no.
sisi tumemaliza mambo yetu.
We are done with our things.
Wewe ulikuwa na issue zako za familia, ndio maana ukahitaji hizi pesa, na ilikuwa ni dili kati yetu na wewe.
You had your family issues. That's why you need this money. And it was a deal between us.
Dili yetu si tulimaliza na wewe.
We completed our deal.
Kila alichofanya Yuda ni kuzitupa zile pesa pale.
What Judas did is to throw away the money there.
Wale wakaenda wakachukua hizo pesa, wakaenda kununua shamba la kuzika watu.
And they went. They took the money. They went and bought the land or a graveyard.
Aliyezikwa wa kwanza alikuwa ni huyo Yuda ambaye alikuwa amechukua zile pesa.
And Judas was the first one to be buried in that land.
Ndio maana government imetenga pesa kwa ajili ya kununua mashamba ya kuzika watu.
That is why government has set aside money to buy graveyards.
Kuna sehemu ya kuzika watu tu.
There are place of just burying people.
Ukimwambia mtu naenda Lang'ata,
When you tell someone I'm going to Lang'ata,
Lang'ata ni kubwa, lakini unakuta kwamba unaenda Lang'ata makaburini.
well, Lang'ata is big, but you go to a cemetery.
Ni shamba ambalo watu wanazikwa mahali pale.
It is a land that people are buried there.
Lakini kuna kitu ambacho kilianza before itwe Lang'ata mahali pa kuzika watu.
But something started before it was called Lang'ata.
So unakuta wale watu wakachukua zile pesa wakanunua shamba la kuzika watu.
People took the money, bought the land to bury people.
Ndio likaitwa ni konde la damu.
That is why it was called the Valley of Blood.
Konde la damu, na hapo ndipo Yesu alipozikwa.
And that is where Jesus was buried.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Lakini huyu mama alikuwa na agenda, alikuwa na imani ya kwamba nikigusa, ninaomba imani yako mwaka huu, mwezi huu, imani yako imuguse Yesu,
And this woman had an agenda, had faith that when I touch, I pray your faith this year. This month your faith to touch Jesus.
uwe connected na Yesu.
That you be connected with Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unakuta ukiwa connected na yeye through faith, through his word,
When you connect to Jesus through faith, through his word,
uponyaji una flow ndani yako,
healing flows in you.
uzima una flow ndani yako, baraka zina flow ndani ya maisha yako, mambo mazuri yanatendeka katika maisha yako.
Life flows in you. Blessing flows in your life. Good things happen in your life.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Yule mama aliyekuwa na issue kubwa
That woman that had such a great issue
ambayo hakuna mtu aliyewahi kumsaidia, hiyo issue ilimfanya kuwa masikini,
that no one could help her. That issue made her poor.
akaanza mwanzo tena kimaisha.
And she started again in life.
Hiyo issue yako inamalizika leo katika jina la Yesu.
Your issue is ending today. In the name of Jesus.
Hiyo issue za maisha ambazo zinakufanya haulali,
The issue of life that makes you not to sleep, stress, ulcers, pressure, sugar, diabetic.
stress, maulcers, pressure, sukari, hizo zote ni issues.
Those are issues.
Leo ni mwisho.
Today it's end.
Haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi na hiyo issue,
It doesn't matter for how long you study the issue.
lakini leo imepata majibu.
But today there is an answer.
Na majibu ambayo yanapatikana leo
And the answers that are found today,
ni kujiunganisha imani yako na Kristo
it is to connect your faith with Christ
kupitia kwa neno lake.
through his word.
Yesu alipoguswa akatangaza kuna mtu amenigusa.
When Jesus was touched, she declared someone has touched me.
Lakini wale wanafunzi, maana walikuwa katika mwili, hawajui mambo ya rohoni, wakamwambia Yesu, hawa watu ni wengi sana,
But the disciples, because they were in flesh, they did not know about the spirit. They told Jesus, people surrounding you are many.
wewe unasemaje mtu amekugusa?
How can you say someone has touched you?
Hata we mambo yako mara nyingine na hayaeleweki.
Sometimes we don't understand you.
Hata si mbona tunakugusagusa?
We also touch you.
Mbona watu wanakugusagusa?
Why are people touching you?
Alafu unasema kwamba kuna mtu amekugusa.
And you say there is someone who has touched you.
Hata mimi si nimekugusa?
I've also touched you.
Hawa si wamekugusa?
They have also touched you.
Hata wewe nao umezidi.
You have gone beyond.
Yaani kuguswa tu ndio kuna utangaze.
Just being Makes you announce it.
Unasema kuna mtu amekugusa.
You're saying someone has touched me.
Kwani umeguswa na watu wangapi?
How many people have touched you?
Yesu akainsist, kuna mtu amenigusa, maana nguvu zimenitoka zikaenda kumponya.
And Jesus insisted, someone has touched me. Because power has come out from me and has healed that person.
Amelituma neno lake ili likaweze kuponya.
He has sent his word to heal.
Lakini mtu huyu amekuwa na imani ya kusababisha nguvu zinitoke zikamponye.
But this person of faith that has caused that person to be healed.
Akasema kuna mtu amenigusa.
He said, someone has touched me.
Nataka mwaka huu mbingu ideclare kwamba kuna mtu amenigusa.
I want this year that heavens might declare that someone has touched me.
Katika matoleo yako mbingu isema umeigusa.
In your giving, let the heavens declare the touch.
Jinsi unavyotoa mbingu isema umeigusa.
The way you give, let the heavens declare that you have touched.
Jinsi unavyoomba mbingu isema umeigusa.
Let the heavens declare you have touched the way you pray.
Jinsi unavyosoma neno la Mungu mbingu isema umeigusa.
The way you read the word of God, may the heavens declare the touch.
Akasema kuna mtu amenigusa hapa.
He said, someone has touched me.
Sio watu, mtu.
Not people. A person.
Wewe.
You.
Mungu anataka kudeal na hiyo issue yako.
God wants to deal with your issue.
Lakini mpaka ifikie mahali pa kumugusa,
But you have to come to an extent of touching
ili aweze kutamka neno kwa maisha yako.
for him to speak a word in you.
Abraham alimgusa Mungu kwa kumsacrifice Isaac.
Abraham touched God by sacrificing Isaac.
Na Mungu akambariki sana sana mpaka leo anaitwa ni baba wa imani.
And God blessed him so much until today he's called the father of faith.
Kornelio aliomba na akatoa sadaka, ikamgusa Mungu mpaka ikasimama kama kumbukumbu mbele zake.
Cornelio gave an offering that stood before God as a remembrance.
Kuna jambo ambalo kulifanya likamgusa Mungu na likabadilisha maisha yako forever.
There is something you can do that touches God and changes your life forever.
Unakuta wewe unafanya kitu cha kumgusa mtu,
You know you're doing something to touch a person,
na kesho huyo mtu anakugeuka na kutukana na kukunena mabaya.
and tomorrow that person abuses and talk ill of you.
Lakini unapomgusa Mungu, kutakuwa na hilo kumbukumbu siku zote.
But when you touch God, there shall be a remembrance every day.
Litakuwa kama kumbukumbu mbele za Mungu.
It shall be a remembrance before the Lord.
Yule mama akamgusa Yesu.
That woman touched Jesus.
Imani ya kumfanya Yesu aseme kuna mtu amenigusa.
Faith that makes Jesus to say someone has touched me.
Unafanya kitu mpaka mbingu inasema huyu mtu amenigusa.
You do something until the heaven says someone has touched me.
Na kuna siku ukimgusa Mungu mpaka Mungu aongee.
And there was a day when you touch someone in heaven speak,
Yaani umuguse Mungu
and you touch God
mpaka Mungu aongee kuhusu wewe,
until God speaks on you,
maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
your life will not remain the same.
Ndio maana Yesu akasema kuna mtu amenigusa.
That is why Jesus said, someone has touched me.
Baadaye yule mama akajawa na mtetemeko,
Then the woman trembled.
akatetemeka, akawa na uoga, lakini ishu yake imeondoka.
She trembled. She became fearful. But the issue had left.
Yeye mwenyewe alijua hali yake imemuondoka,
She knew her condition has changed.
shida yake imeondoka.
Her problem has gone.
Yaani sasa kule kuogopa kwake ni kwamba sasa nitaanzia wapi kumwelezea,
Her fears that when will I start to speak about it?
lakini kupona alikuwa ameshapona.
But she had been healed.
Baadaye yule mama akajenga ujasiri,
Then later the woman became courageous.
hakukubali roho ya uoga imtawale.
She never allowed the spirit of fear to dominate her.
Akaenda akajijengea ujasiri,
And she went and built the courage around her.
akaenda akakutana na Yesu ana kwa ana,
And she found Jesus face to face.
akamwambia ni mimi,
And she said, it is me.
ni mimi
It is me
nimekugusa.
that have touched you.
Akaanza kumwelezea masaibu aliyokuwa nayo,
And she started is explaining what she was going through.
zile issues alizokuwa nazo kimaisha,
The issues she had in life,
mateso aliyokuwa nayo kimaisha,
the oppression she had in life,
roho ya kukataliwa aliyokuwa nayo,
the spirit of rejection she had,
umasikini aliyokuwa nao.
the poverty she had.
Akaeleza zile mambo yake yote.
She explained all her problems.
Akaanza Kumwambia jinsi alivyosikia habari zake
She started explaining how she heard the news
na jinsi alivyochukua hatua kwenda kwake
and the way she made a step to Jesus
na jinsi vile alivyojitia moyo akamgusa
and the way she strengthened herself and touched the hem of the garment
na vile ambavyo alijisikia amepona.
and the way she felt she's healed.
Yesu akamwangalia
And Jesus looked at her.
akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya.
She said, my daughter, your faith has healed you.
Akamwambia, binti,
He said, daughter,
imani yako imekuponya, enda zako na amani.
your faith has healed you. Go your way in peace.
Imani yako imekuponya.
Your faith has healed you.
Alipoenda kwa Yesu, alipojiconnect na Yesu kupitia kwa neno na imani aliyokuwa nayo,
When she went to Jesus, when she connected to Jesus, through the word and faith she had,
alitoka kwa Yesu akiwa mzima.
she came from Jesus when healed.
Yesu alitangaza
Jesus declared
kwa wale watu waliokuwa pale, sijawahi kuona imani kama hii.
to those people that were there, I've never seen such a faith.
Ndio maana kukawa na imani ya kugusa.
That is why there is a faith of touch.
Wakati Yesu alikuwa kwa soko,
When Jesus was in the marketplace and sitting somewhere, people
akakaa mahali, watu walikuwa wanamgusa na wanatoka pale na uponyaji.
are touching him and leaving with healing.
Kuna kitu unaweza kukianza,
There's something that you can start,
watu wakakichukua na kikaleta uzima na ukombozi kwa maisha yao.
and people pick it up and brings deliverance and salvation.
Imani ya kugusa.
The faith of touch.
Unakuta kwamba katika Biblia imeandikwa mara nyingi sana, wakagusa, wakamgusa, wakamgusa.
In the Bible, it is written so many times, they touch and touch and touch.
Lazima uwe na imani ya kumgusa.
You should have faith of touching him.
Ndio unapomgusa atakuwa moved na hiyo touch yako. Baadaye unakuta kwamba anatenda jambo ambalo si la kawaida katika maisha yako.
Then he will be moved by your touch and he will do extraordinary thing in your life.
Alipoona Mary anatokwa na machozi,
When he saw Mary crying,
akawa moved, akawa touched, mpaka akasema mumemweka wapi?
he was moved. He was touched. And he said, where have you put him?
Martha alipoenda Yesu hakuwa moved.
When Martha went, Jesus was not moved.
Lakini Mary alipoenda na jinsi alivyojiwakilisha mbele zake,
But when Mary went and the way he presented herself before him,
akagusa moyo wake wa ndani.
she touched the inner heart.
Yesu naye akaanza kutoa machozi, maana aliguswa na ile statement ya Mary.
Jesus started to weep because the statement of Mary touched his heart.
Ndio maana akasema mmemweka wapi?
And he said, where have you put him?
Kile kilichomgusa Yesu ndicho kilimfanya awe moved mpaka akaenda kufufua Lazaro.
What touched Jesus is what moved him and he went to raise Lazarus.
Ni issue gani inakusumbua?
What issues bothers you?
Ni issue gani iliyo inakutatiza?
What issues bothers you?
Na mara ya kwanza ulienda wapi?
And for the first time, where did you go to?
Je, hiyo hali iliwacha ama ndio imezidi?
Did the condition stop or it extended?
Yule mama alichukua hatua nyingine.
The woman took another step of faith.
Usiangalie ile makosa uliyotenda kwanza
Do not look at the problem you committed first or the mistake you made first,
na ukakufia hapo.
and you died there.
Yule mama hakuangalia makosa ya kupeleka vitu kwa waganga.
That woman did not look at the mistake that of taking things to a witch doctor.
Makosa yake ya kwanza yalisababisha mlango wa ukweli ufunguke mbele yake.
The first mistake made the door of truth to be opened before her.
Masikio yake akasikia habari za Yesu.
The ears heard about the message of Christ.
Kila issue ambayo unapitia
Every issue that you're going through,
kupitia kwa njia ya imani
through the way of faith
inayokuja kwa kulisikia neno la Mungu,
that comes by hearing the word of God,
hiyo hali inaondoka leo.
that problem is living today.
Nasema hiyo hali inaondoka leo.
I'm saying the problem is living today.
Ninasema hiyo hali inaondoka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
The problem is living today. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Alisikia mwaliko
She had the invitation
Na Yesu akaenda kwa Yesu.
and she went to Jesus.
Na alipoenda kumgusa, ni nini kile kitakachofanya Yesu aone kwamba umemgusa?
And when she touched Jesus, what can happen for Jesus to see you have touched him?
Kuna mtu mmoja alimgusa Yesu,
One person touched Jesus,
lakini alipomgusa, mguso wake ukasababisha alaniwe.
but the touch caused him to be cursed.
Mwingine akamgusa Yesu, kumgusa kwake ikasababisha mauti yeye na mke wake.
Another one touched Jesus, but it caused death together with the wife.
Kuna mguso mwingine ambao utaleta shida kwa maisha yako.
There is another touch that can bring problem in your life.
Ni kweli umemgusa,
It's true you've touched him.
lakini kitakachotokea hapo sio kile unachokuwa unatarajia.
But what shall come up is not your expectation.
Issues gani zinazokusumbua?
What issues bothers you?
Wacha nikwambie asubuhi ya leo,
Let me tell you this morning,
Mungu anaenda kudili na hizo issues zako.
God is going to deal with your issues.
Yule mama alitoka pale akiwa mzima.
That woman came out of there when she was healed.
Ndio maana hata leo tunao ushuhuda juu ya mama huyu.
That is why even today we have testimony concerning this woman.
Yesu akasema, binti yangu,
Jesus said, my daughter,
kutoka kwa mwanamke
from a woman
mpaka kwa binti.
to a daughter.
Yesu alimrudishia usichana wake na heshima yake,
Jesus restored her youthfulness
na ile heshima aliyokuwa nayo kwanza.
and the honor she had at the beginning.
Mungu anaenda kurudisha heshima.
God is going to restore your honor.
Kile kitu cha maana niwe connect na yeye through faith.
The most important is be connected to him through faith.
Alitoka pale anarukaruka.
She came out of there jumping.
Alienda kwa Yesu akiwa ana big issue.
She went to Jesus with big issue.
Alikuwa hakuna mtu anayekuwa karibu na yeye.
No one was closer to her.
Hakuna mtu aliyekuwa anampenda.
Nobody loved her.
Hakuna mtu ambaye aliweza kumsaidia.
Nobody was able to help her.
Lakini alijiencourage mwenyewe katika lile neno alolisikia.
But she strengthened and encouraged herself through the word that she had.
Na akachukua hatua ya imani akaenda kwa Yesu.
And she took a step of faith to Jesus.
Hakuangalia umati wa watu uliokuwa unamfuata Yesu.
She never cared about the crowd that followed Jesus.
Mfuate Yesu na makusudi na matarajio.
Following Jesus with purpose and expectation.
Lazima ukubali kumfuata Yesu ukiwa na makusudi na matarajio.
You need to accept to follow Jesus with purpose and expectation.
Maana hata imani ni matarajio ya bayana mambo yasiyoonekana.
Even faith is expectation of things that are unseen.
So alifuata Yesu akiwa na makusudi na matarajio.
She followed Jesus with a purpose and expectation.
Ndio maana akamtumikia Yesu.
And that is why she served Jesus.
Akamfuata Yesu siku zote.
She followed Jesus all the days.
Maana hapo ndio kulikuwa na uzima.
Because there was life.
Simama kwa miguu yako.
Rise up on your feet.
Baba nanyenyekea, Yesu nanyenyekea, chini ya miguu yako Baba nanyenyekea, nanyenyekea,
Baba
nanyenyekea, chini ya miguu yako Baba nanyenyekea. Oh Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea, chini ya miguu yako Baba
nanyenyekea.
Oh Yesu nanyenyekea, Yesu nanyenyekea, chini ya miguu yako
Baba nanyenyekea.
Oh chini ya miguu yako nanyenyekea, chini ya miguu yako Baba
nanyenyekea.
Oh chini ya miguu yako nanyenyekea, chini ya miguu yako Baba
nanyenyekea.
Oh chini ya miguu yako Baba nanyenyekea, Mikono yako miwili juu.
Raise your two hands high.
Sijui kwamba una issue gani katika maisha.
I don't know the issue you have in life.
Sielewi una issue za namna gani.
I don't know the issues you have in life.
Wewe sio wa kwanza kuwa na issues kama hizo.
You're not the first one to have such issues.
Lakini kuna mahali ambapo huyu mama alienda
But there is a place where this woman went to,
na issues zake zote ziliisha.
and all her issues ended.
Ni issues gani uko nazo?
What issues do you have?
Ni nini kile ambacho kinakusumbua?
What is bothering you?
Ni nini kile ambacho kinakufanya wewe unalia usiku na mchana?
What makes you cry day and night?
Ni issues gani ambazo zinakusumbua?
What are those issues that bothers you?
Leo katika jina la Yesu Kristo,
Today, in the name of Jesus Christ,
hizo issues zote lazima zitaondoka.
these issues must leave.
Mambo yote yanawezekana kwa yule mtu aaminie.
Everything is possible to that that believes.
Maana kwa Yesu hakuna lisilowezekana.
Because in Jesus there is no impossibility.
Je, kunalo jambo gani gumu ambalo Mungu hawezi kufanya?
What is so hard that God cannot do?
Ndio maana akasema njoni kwangu nyote msumbukao.
That is why come to me all you are troubled.
Ni nini kinachokusumbua?
What is troubling you?
Ni nini kile ambacho imekuwa issue katika maisha yako?
What is that that has become issue in your life?
Liko jawabu siku ya leo.
There is an answer today.
Naenda kukuongoza katika maombi,
I'm going to lead in prayers.
lakini baadaye utaomba mwenyewe.
Then later you shall pray alone.
Kila issue unaijua inakusumbua,
That every issue you know bothers you.
kuna mahali leo utaipeleka.
Today there is a place you shall take it.
Utamgusa Yesu na hiyo issue yako itastop saa hiyo hiyo.
You have touched Jesus, and your issue will stop immediately.
Kama ni kansa itaondoka.
If it is cancer, it will leave.
Kama ni HIV and AIDS itaondoka.
If it's HIV and AIDS, it's leaving.
Inayohitaji ni imani,
You need faith,
si maneno ya watu.
not the word of people.
Madawa unayokunywa ni ya kusustain, lakini haitakuponya.
The drugs you are taking will not heal you.
Unahitaji neno la uzima.
You need the word of life.
Ndio maana yule mama alihitaji neno la uzima.
That is why the woman needed the word of life.
Alipofika kwa hilo neno
When she reached where the word was, that is Jesus himself.
ambaye ni Yesu mwenyewe, akajiconnect na hilo neno, akawa ni part and parcel of that word, akawa ni sehemu ya hilo neno,
She connected to the word. She became the part of the word.
na ile neno likamponya.
And the word healed her.
Ni issues gani hizo?
What issues do you have?
Leo mguse Yesu.
Today, touch Jesus.
Mguse Yesu.
Touch Jesus.
Ninasema mguse Yesu.
Touch Jesus.
Ni nini utakachokifanya umguse?
What will you do for you to touch him?
Maana unapomgusa lazima ataongea.
Because when you touch him, he'll talk.
Noa alimgusa na sacrifice.
Noah touched him with sacrifice.
Aliposikia harufu akasema sitaangamiza mwanadamu tena.
When she smelled the aroma, he declared he'll not destroy man again.
Watu wa Ninawi walimgusa kwa repentance
The people of Nineveh touched his heart.
na akagairi, hakuangamiza.
And he said, I'll not destroy them again.
Ni kitu gani utakachotumia kumgusa Yesu?
What will you use to touch Jesus?
Kitu ya kwanza ni neno la Mungu na imani.
Then faith and word are the first things.
Wengine wanamgusa Mungu na sacrifice zao.
And they are touching God with their sacrifices.
Abraham hakuomba, Abraham alisacrifice
Abraham sacrificed to him,
na akahesabiwa kuwa mwenye haki.
and he was counted righteous.
Kuna kitu kikifanya kikimgusa maisha yako anabadilishwa.
When there is something you do and it touches you, your life changes.
Kama umeomba na haijatendeka,
If you have prayed and nothing has happened,
ingia katika sacrifice, na sio sacrifice za mzaha.
enter into sacrifice. And not just any other sacrifice.
Maana kuna mambo mengine Yesu alisema haiwezekani pasipo kufunga na kuomba,
There's something Jesus said they're impossible without fasting and praying.
na kuna mengine ni sacrifice.
And some are sacrifices.
Ukitoa sacrifice yako,
When you give your sacrifice,
hiyo issue zinaondoka katika jina la Yesu.
the issue leaves. In the name of Jesus.
Inua mikono yako miwili juu, sema Bwana Yesu, kila issue ndani ya maisha yangu Bwana, nimekukimbilia wewe, ninakugusa wewe Bwana,
Raise your two hands high. Lord Jesus, every issue in my life, I've run to you, Lord. I've turned to you,
Kwa neno lako nikuguse wewe Bwana.
Through your word. And touch you, Jesus.
Yule mwanamke alipokugusa, ishu zake zikaisha, sio hiyo,
When that woman touched you, this issue stopped that day.
shida yake ikakoma saa hiyo hiyo,
Problem ended immediately.
laana yake ikaondoka saa hiyo hiyo, kukataliwa kukaondoka saa hiyo hiyo,
Curse left her immediately. Rejection left her immediately.
roho ya umaskini ikamwondoka saa hiyo hiyo.
The spirit of poverty left her immediately.
Alipokugusa, sijui utamgusa Mungu na nini wewe?
When she touched you, I don't know how you're touching God.
Ni moyo wako muguse,
May your heart touch him.
imani yako imuguse.
Let your hand touch him.
Mahali maombi yameshindikana,
Where there is impossibility,
nakwambia sadaka itatenda.
the offering does.
Ndio maana walitoa sadaka zao
That is why they gave their offering
ili kuondoa dhambi, lakini haikuwezekana.
to remove sin. But it was not possible.
Yesu akaja kama mwana-kondoo.
Jesus came as the lamb.
Yohana akamwona, akasema, tazama, tazama mwana-kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu.
And John saw him. And he said, behold, behold, the Lamb of God that takes the sins of the world.
Kuna mahali Mungu utamugusa,
There is somewhere you can touch the Lord.
ataiondoa hiyo shida, ataondoa hizo issues, ataondoa hiyo magonjwa, ataondoa hiyo masikitiko, ataondoa laana, ataondoa visirani, ataondoa mikosi, ataondoa kilio, atakuletea kifuraha.
And he removes your problem. And remove the issues. And remove the diseases. And remove the tribulation. And remove the curses. And remove the misfortunes. And remove the problems. And remove the cries. And bring the joy.
Sara akasema, Bwana amenifanyia kicheko, ameniondolea aibu.
Sarah said, God has given me laughter. He has removed my shame.
Alimugusa Mungu wakati alipoambiwa na mume wake,
When God touches you, when he was told by the husband,
tengeneza mkate na siagi, na siagi.
make the bread and butter, bread and butter.
Alipotengeneza hivyo kwa uzuri, wakati walipokula wale wajumbe wa Bwana
When she made that in goodness, when the angels of the Lord ate, they asked,
wakauliza, mke wako yuko wapi?
where is your wife?
Ametugusa
Because he has touched us.
kwa hii chakula ametupatia, ametugusa.
In the food he has given us, he has touched us.
Na mwakani,
In the year, in such a season,
majira kama haya atapata mtoto.
she shall conceive.
Nakwambia ukimgusa Mungu lazima kuna kitu atarelease, kuna kitu atarelease kwa maisha yako.
When you touch God, everything you shall release. There is something you shall release in your life.
Wapendwa, kuna kitu ukifanya maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
Beloved, there is something when you do, your life will not remain the same.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu kwa nguvu, sema Bwana Yesu, ninakuomba siku ya leo, nimekujia wewe Bwana, nimekukimbilia Mtakatifu, nimekuja na ishu zangu, nimekuja na matatizo,
Lord Jesus. Say, Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. I pray to you today. I've come to you, Lord. I've run to you, Holy One. I've come with my issues. I've come with my problems.
nimekuja na machozi.
I've come with tears.
Angalia ishu zangu Bwana.
Look at my issues, God.
Bwana Yesu, nimeonyosha mkono wako, nawe nyosha mkono wako yaguse maisha yangu, badilisha maisha yangu.
Lord Jesus, I'm stretching my hand. Also stretch your hand and touch my life. Change my life.
Ndio maana mtumishi wako Daudi wakati wa mateso ikafika mahali akakugusa, akasema umebadilisha matanga yake kuwa kicheko.
That is why your servant David, times of tribulation, it came to a point he touched you. And he said, you have changed my mourning to be dancing.
Bwana Yesu, nibadilishie
Lord Jesus, change for me.
hizi issues zimenitesa, zimenihangaisha kwa miaka mingi.
These issues have oppressed me, have troubled me for many years.
Nimekuja kwako Yesu, Yesu, ondoa hizi issue.
Come to you, Jesus, Jesus, remove the issues.
Ninaomba uchukue nafasi hii uombe kwa nguvu kabisa mbele za Mungu
Pray hard before the Lord, Father, in the name of Jesus.
juu ya hizo issue zako.
We come to you this morning, Elohim.
Let you may remove the issues in our lives.
Shakatayanda. Leprakaribo sikarabayanda.
We are touching your heart this morning.
Lepapo shakatayanda rabababazaya.
We are touching your garment this morning. So that any issue in our lives may leave us, oh God.
Lebrakuta bazikarabayanda. Lepapapapaboshaka.
Issue of diseases, issue of family curses, issue of poverty, issues of stagnation, issues of limitation.
Leprakatira babababashaka. Zekete bakuta rababazuka. Lepapapayanda. Leprakazanda rabakadaraga.
We pray that as we touch you, may the issues leave us.
Lesarabasaya. Zekete bakata. Zekete bakata. Zekete bakata.
May your issues leave us.
Leketa bakota yata.
May these issues leave us.
Zelelebo shalalabasa.
We are touching you, Jesus, by faith this morning.
Rekanta. Raketara. Rata tata tata tata.
That may every issue that has hold our lives for so many years, let it leave us.
Rata rata rata. Retetetetete. Rikatayata. Radosh radosh radosh.
We are touching you this morning.
Likatayanda ba.
We are touching you this morning.
Zegeleboshika.
We are touching you this morning.
Wewe ni Bwana mwenye nguvu,
We are touching you this morning.
In the name of Jesus.
ndani yako inawezekana, ndani yako Mfalme Bwana,
Rababosha katayanda. Wewe
We are touching your
inabidi jina lako
Asante
garment this morning,
liinuliwe.
Mtakatifu.
Jesus.
Uzima wetu uko kwako
We are
Asante
Jehova,
touching you this morning, Jesus.
Bwana wa Bwana.
katika jina la Yesu.
We are touching your heart this morning, Jesus.
Asante Mungu uishiye milele.
Mungu mwenye uwezo.
Jina lako litukuzwe.
May your name be glorified.
Jina lako liinuliwe.
May your name be exalted.
Alipokuja kwako
When she came to you with a humble heart,
kwa moyo mkunjufu, moyo usiokuwa na mawaa,
the heart without sin,
wakati alikuwa ameliweka tumaini lake kwako,
when she had put her hope in you,
aliondoa tumaini lake kwa watu.
she removed her hope in people.
Hakufanyia yale aliyotendewa mwanzo na watu,
She did not see what happened to her later by people,
lakini yeye alikuwa focus na wewe,
but she was focused on you,
akakuamini wewe,
and she trusted on you,
akaweka tumaini lake kwako, akakuangalia kama msaada wa mwisho katika maisha yake,
and she put her faith in you. You are the final solution to her.
na akapokea uponyaji.
And she asked for healing.
Yesu kasema, kuna mtu amenigusa, na kuna mtu hapa katikati atafanya kitu cha kumgusa Mungu.
Jesus, you said, someone has touched me. And someone in the middle will do something to touch the Lord.
Haya sio mambo ya mwilini, haya ni mambo ya rohoni.
These are not flesh things, these are spiritual issues.
Mungu anataka mtu ambaye atamgusa yeye,
God wants someone who shall touch him.
na akianza kuongea na wewe,
And when he starts speaking to you,
maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
your life will not remain the same.
Yule mtu akatolewa katika umama
She was brought out of womanhood,
mpaka akaitwa binti, tena binti wa Yesu.
and she was called a daughter, and the daughter of Jesus.
Akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya,
He said, my daughter, your faith has healed you.
enda zako kwa amani.
Go your way in faith.
Ile imani ambayo ama amani hukuwa nayo miaka mingi,
The peace you did not have for many years,
enda nayo sasa, imekuwa sehemu ya maisha yako,
go with it now. It has been part of your life.
maana umempata Bwana wa amani.
Because you've reached the Lord of peace.
Umempata Bwana wa amani
You have found the Prince of Peace.
na akakupatia amani yake.
And he has given you his faith.
Enda zako kwa amani,
Go your way in peace.
imani yako imekuponya.
Your faith has healed you.
Akawa na amani ile hajawahi kuiona.
She had hope, peace that she has never seen.
Na siku ya leo utatoka na amani
And today, you shall live with peace
ambayo hujawahi kuexperience katika maisha yako,
that you've never experienced in your life
kwa ajili ya kumgusa Mungu.
because of touching the Lord.
Kuna watu walikuwa wanatembea na Yesu,
People used to walk with Jesus,
lakini Yesu hakutamka neno hilo kwao.
but Jesus never spoke the words to them.
Lakini akamwambia huyu mama,
But he told this woman,
baada ya kumgusa,
after the woman touched,
akawaambia watu wote waliokuwa pale,
he told everybody that was there,
kuna mtu amenigusa.
someone has touched me.
Kuna mtu katikati yetu.
There is person in our midst.
Mungu anaenda kuzungumza kwa sababu umemgusa.
God is going to speak because you've touched him.
Maombi yako yamemgusa.
Your prayers have touched him.
Imani yako imemgusa.
Your faith has touched him.
Utendaji wako umemgusa.
Your deeds have touched him.
Kujitolea kwako umemgusa.
You are giving out yourself has touched him.
Na kuna mtu siku ya leo tena
And someone today
ataenda kumgusa Mungu
is going to touch God
katika njia ya ajabu.
in In a very wonderful way.
Kwa macho ya wanadamu hautaona kwamba ni kitu,
In the eyes of men, it will be nothing.
lakini kuna kitu mbele za Mungu kitaonekana kikubwa.
But before the Lord, it shall be great.
Watu wote waligeuka kama angalia yule mama,
People turned and looked at the woman.
wakajua amepata neema na kibali mbele za Mungu.
They knew she had obtained favor and grace before the Lord.
Tumekuwa wengi tukimgusa, kumbe hatukuwa hata na imani wala matarajio.
Many have touched him without faith and expectation.
Ndio maana waliondoka na matatizo yao na mapepo yao.
That is why they left with demons and their problems.
Nimekuambia kuna mahali
I've said there is a place
maombi unaweza kuomba usione anafanya kazi.
you can pray and your prayers do not work.
Hautabaki hivyo.
You shall not remain the same.
Enda kwa sacrifice.
Go to sacrifice.
Kuna mtu aliyeomba anaitwa Gideoni,
Somebody prayed by the name Gideon,
lakini haikuweza kuvunja madhabahu.
but he did not break the altars.
Wakati Mungu alipomwambia
When God told him
na akasacrifice, ikamgusa Mungu, lakini katika ufalme wa giza ukaharibika.
and he sacrificed, he touched God, but the kingdom of darkness was destroyed.
Ndio maana Roho Mtakatifu akaingia ndani ya Gideoni
That is where Holy Spirit entered Gideon.
baada ya yeye kusacrifice.
After him sacrificing,
Sacrifice inamgusa Mungu.
sacrifice touches the Lord.
Maana hata Mungu mwenyewe alimsacrifice mwana wake wa pekee.
Because God also sacrificed his only son.
Yesu aliomba lakini alisacrifice.
Jesus prayed, but he sacrificed.
Alisacrifice maisha yake
He sacrificed his life
kwa ajili ya wokovu wetu na ukombozi wetu.
because of our salvation and our deliverance.
Baba, katika jina la Yesu
Father, in the name of Jesus,
ninasema asante
I say thank you
kwa maana umenena nasi
because you've spoken to us
na ukasema katika neno lako
and you've said in your word
katika kitabu cha Revelation,
from the book of Revelation,
na mwenye masikio
and the one who has ears
asikie neno hili ambalo Roho wa Mungu analiambia kanisa.
to hear the word that the Spirit of the Lord tells the church.
Mguse Mungu.
Touch God.
Mguse Mungu.
Touch God.
Mara nyingine tunaimba kusema touch me once more Lord.
Sometimes we sing to say, touch me once, Lord.
Sasa ni wakati wa kubadilisha, touch him now.
It is time to change the touch
Ili Mungu azungumze kwamba umemgusa.
for God to speak that you've touched him.
Kuna kitu Jacob alikifanya
Jacob did something
kikamgusa Mungu, ndio akabadilishiwa jina.
and he touched God and his name was changed.
Imani ya kung'ang'ania,
The faith to struggle for.
imani ya kutaka mabadiliko.
The faith to want changes.
Maana alikuwa na issues ndani yake,
Because he had issues in him.
lakini alipokutana na yeye I am who I am,
But when he met I am that I am,
stress yake, issues zake zikaisha siku hiyo.
the stress and issues stopped that day.
Alimgusa.
He touched God.
Kuna maisha aliyokuwa nayo Ruben,
There is a life that Reuben had.
hayo maisha yakamgusa Moses.
The life touched the heart of Moses.
Hayakuwa ni maisha mazuri.
They were not good life.
Akamwambia Mungu, wacha Ruben aishi.
And he told God, let Reuben live.
Na Mungu akawa touch na yale maneno ya Moses,
And God was touched by the words of Moses.
na akayabadilisha maisha ya Ruben.
And he changed the life of Reuben.
Hiyo issue Mungu anaweza kuibadilisha.
God can change the issue.
Haijalishi watu walinena nini, ukaongewa nini, ukalaniwa na nani, lakini Mungu anaweza kubadilisha hizo issues
It doesn't matter who spoke, who cursed you. Whatever was spoken, God can change the issue.
wakati unapomgusa.
When you touch him.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your word.
Neno lako haliwezi kurudia bure.
Your word cannot go back empty.
Lazima litimize makusudi uliolitumia.
It shall accomplish your purpose.
Baba, tenda.
God, do it.
Kuna mtu hapa
There is someone here
Bwana utamgusa
that you're going to touch,
na maisha yake hayatabaki jinsi yalivyo.
and his life will not remain the same.
Kuna mtu hapa Bwana atatenda jambo la kukugusa,
There is someone that will do something to touch you,
na kuna neno utakalolitamka kwa maisha ya mtu huyu,
and there is a word that you shall speak to this person,
na maisha ya mtu hayatabaki jinsi yalivyo.
and the life of this person will not remain the same.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
In the name of Jesus, and believe.
Mtu mmoja aseme amen ya nguvu.
One person to say amen.
Mtu mmoja aseme amen ya nguvu. Unaweza ukaketi.
You can have your seat.
Wakati ni wakati wa kwenda kutoa sadaka
It is time to give your offering
na fungu lako la 10.
and your tithe.
Alafu nitakupatia kipindi kingine
And I shall give you another session
ya kumgusa Mungu na ya sacrifice.
of touching the Lord with your sacrifice.
Na sacrifice hii
In this sacrifice,
tutakuwa na ibada ya deliverance jioni.
we shall have deliverance in the evening.
Enda mahali utakapoenda.
Go where you want to go.
Chukua bahasha yako.
Take your envelope
Mwambie Mungu,
and tell God,
nataka kukugusa wewe.
I want to touch you.
Maana kugusa ni nini?
What is the meaning of touch?
Ni kuubadilisha moyo wa Mungu kuangalia wewe.
Is to change your heart and look unto Jesus.
Yaani Mungu unaubadilisha moyo wa Mungu akuangalie wewe.
You're changing the heart of God to look at you.
Vile watu wa Ninawi walivyobadilisha moyo wa Mungu akagairi akasema sitawamaliza.
The way the people of Nineveh changed the heart of God and said, I'll not destroy them.
Vile ambavyo Moses aliubadilisha moyo wa Mungu.
The way Moses changed the heart of God.
Alisema wacha niwaue hawa wote.
And he said, let me
Niue hawa watu.
kill these people.
Na tuanze moja na wewe.
And start with you one.
Musa akasimama kama yeye.
And he stood like Moses.
Akamwambia Bwana, hata watu watasema nini?
And he said, whatever God say, what people say.
Uliwatoa huko wamekushinda, sasa unawaua hapa.
You've brought them from there. They have, you don't want to kill them here.
Ni kama hata wewe nao umenifanyisha kazi ya kunichokesha sasa.
The way you've made me doing a useless work.
Hapa ndipo Kanani hapa.
Do we have Canaan here?
Ndio maana walisema kwani hakukuwa na makaburi huko.
That is where they decided to go to graves.
Ndio maana walisema kwani hakukuwa na makaburi huko.
That is why they said there were no graves there.
Mbona mmekuja kutumaliza hapa?
Why have you come to finish us here?
Walikuwa wanaongea maneno ya ukweli.
They were speaking the words of truth.
Kumbe kuna mahali pengine mpaka umkalie Mungu ngumu ndio anaachilia.
There's somewhere you have to be hard on God that he releases.
Unakuta kwamba maisha ya Moses yalimgusa Mungu.
The life of Moses touched the Lord.
Maisha ya Daudi akamgusa Mungu.
The life of David touched